Lakini sijawahi kwenda kufungua tawi ama sijawahi kwenda sehemu nikakutana na umati mkubwa wa namna hii. Asanteni sana watu wa Ikonya. Ushauri wangu kwa tawi hili la Ikonya, mmefanikiwa, mmefungua, mpo zaidi ya watu 70 kwenye tawi lenu, na naamini baada ya hii leo watu wataendelea kuongezeka, na mimi nitoe rai, endeleeni kupokea wanachama wengine kwa sababu hakuna ukomo, wote hao wawe familia ya Simba Sports Club. Lakini penye wengi pana mengi, baadaye panaweza yakaanza kutokea marumbano ya hapa na pale, masigano ya hapa na pale, na hatimaye tawi likadhoofika ama likafa kabisa. Mimi niwaombe msikilizane, muishi kwenye misingi ya kuheshimiana, muishi kwenye misingi ya kupendana, muishi kwenye tamaduni na taratibu ambazo mmejiwekea, na muishi kwenye kanuni ambazo mmejiwekea ili kuepuka migogoro ndani ya tawi lenu. Jambo kubwa ambalo mara nyingi huwa linadhoofisha matawi mengi ya Simba ama inadhoofisha vikundi vingi vya watu wa pamoja huwa ni mambo ya kifedha. Sasa ili kuepuka hayo, jitahidini viongozi wa Ikonya kuwa wawazi kwenye mambo ya kifedha. Michango itakayotolewa na wanachama wa tawi la Ikonya ifahamike ni kiasi gani, imetumika kiasi gani na imebaki kiasi gani. Mambo ya kuficha ficha ndiyo inapelekea maswali, inapelekea minong'ono na hatimaye wengine wanaamua kukaa pembeni na tawi linafia hapo. Shughuli yote ambayo tumeifanya leo tarehe 23 ya kuja kulizindua tawi hili inakuwa hamna kitu tena, halina maana. Ona kama kuna watu wanataka nani? Ni yule dada pale mwenye jezi.